Mheshimiwa Kwagilwa Ruben Nhamanilo atafuatiwa na Mheshimiwa Jonas Van Zeeland. Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii adhimu ili na mimi nipate kuchangia kwa niaba ya wananchi wa Handeni mjini kwenye wizara hii muhimu ya mali asili na utalii. Mheshimiwa Spika, ilani yetu ya uchaguzi ukurasa wa 11 ukisoma kile kipengele cha 67 kipengele A, sita kinukuu, lakini nitataja kilichoelekezwa kwa sababu ya muda. Ilani inatuelekeza ifikapo 2025 tunatakiwa tuweze kuingiza fedha zinazotokana na utalii dola za Kimarekani bilioni 6 au fedha za Kitanzania karibia trilioni 14 ndani ya miaka mitano ifikapo 25. Lakini vile vile inatuelekeza ifikapo mwaka huo 2025 nchi yetu iwe imepokea au imepata watalii milioni 5. Hali ikoje kwa sasa? Hali ilivyo kwa sasa mpaka Aprili 14, taarifa ya serikali inaonyesha kwamba tulikuwa na watalii 1,412,719, pungufu ya lengo kwa milioni 3.5. Lakini wakati huo huo inaonyesha tulikuwa tumeingiza fedha bilioni za Tanzania 288, ambayo hiyo ni asilimia kidogo sana ukilinganisha na lengo la bilioni 6 kwa maana ya trilioni 14. Sasa takwimu zetu hizi wenzetu wanazipataje? Wenzetu wa maliasili hizi za kusema wana 1,412,719 wanazipataje? Watalii wa ndani kwenye hiyo 1,400,000 wako 718,299. Watalii wa nje, na hapa nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nimpongeze Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake binafsi, naomba ninukuu hiyo vizuri, kwa juhudi zake binafsi za kufanya tukio kubwa lile la Royal Tour na kuwavuta watalii kuja hapa Tanzania, watalii 694,420. Kwa hiyo 694,420 wameletwa na Mheshimiwa Rais kwa sababu ya Royal Tour. Hawa wa ndani 718,000 ndio nataka nizungumzie takwimu wanazipataje hizi. Ni jambo la kusikitisha sana sana. Eti hata mtu akipanda basi anatoka Arusha kupitia Momela kwenda vijijini anahesabiwa ni mtalii. Akipanda basi kutoka Bagamoyo au gari binafsi Saadani, Pangani, yaani mimi Kwagilwa naenda Handeni, nataka nipite Tanga mjini Msibani, naenda Msibani, nahesabiwa ni mtalii. Mtu akipanda basi kutoka Arusha akapita Serengeti Ngorongoro, anaenda zake Musoma, anaenda kuoa huko, anaenda zake Musoma, anaenda kutibiwa, anaenda zake Tarime, mahindi yake yameliwa na ng'ombe anawahi, anaenda zake Mwanza, anahesabiwa ni mtalii. Halafu tunakuja hapa tunasema tuna watalii 1,412,000. Nimesema nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuwaleta hawa 694,420. Ninyi mnafanya kazi gani? Wa kwenu wako wapi? Maana hawa miongoni mwao ni wasafiri. Ni watu wanatoka Dar es Salaam, wamepanda treni ya Tazara, wanapita Morogoro, wanaenda zao Mbeya. Mnahesabu watalii. Mtalifikiaje lengo la watalii milioni 5? Mtalifikiaje lengo? Mtalifikiaje lengo hilo? Sikilizeni niwaambie, ni lazima mtekeleze wajibu wenu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwenye hii habari ya utalii lazima tufanye mambo yafuatayo. Badala ya kuwa mnakuja hapa na kutupa takwimu kwamba kuna watalii wa ndani 700,000, kumbe mmehesabu na wafugaji ambao wanahamishwa kutoka Ngorongoro wanaenda Handeni wakipita getini, mmewahesabu. La kwanza la kufanya, ondoeni VAT kwenye airline industry. Sikilizeni niwaambie, utalii Utalii ni export, tunafanya export of service. Ndio maana tunapata dola katika kipindi ambacho dunia yote ina msukosuko kuhusu forex. Hatuna fedha za kigeni za kutosha. Utalii sisi ndio utakiwa utulinde tupate fedha za kigeni. Acha kuhesabu mtu anakwenda mnadani kuuza kondoo, amepita getini unamhesabu. Fanyeni jitihada sekta hii ituokoe. Ondoeni VAT kwenye airline maeneo yafuatayo. Kwenye ndege la kwanza, kwenye injini za ndege. Hizi injini zinauzwa gharama kubwa sana. Ukitoza VAT unafanya hilo jambo linakuwa la anasa. Kwa matokeo yake airline industry ya kwetu iliyo ndani haiwezi kucompete regionally. Lakini vile vile ondoeni VAT kwenye spare parts za ndege. Ondoeni VAT kwenye aircraft maintenance. Hizi ndege zinasaidia wawindaji kupeleka watalii wao kwenye vituo vya kuwindia. Zinasaidia watalii kutoka eneo moja kwenda jingine. Sasa wewe mtu amekubebea watu, anakuletea, unamgonga VAT. Tutapata wapi mapato? Mtafikaje bilioni 6 kwa mwaka? Mtafikaje watalii milioni 5? La pili, ondoeni VAT kwenye ada za vitaru. Mtu anapokuwa amelipia kitalu kwa mwaka, amelipa ile ada ya kwanza, anakuwa amekilipia kwa miaka 10. Nyinyi hata ile fedha ambayo anawalipa kwa miaka inayofuata mnaipiga VAT 100%. That's wrong. Ilani yetu ya uchaguzi inasema nini? Ilani. Tatizo hamsome hichi kitabu kizuri. Ilani inasema fanyeni mapitio ya sera, sheria, kanuni na miongozo. Si ukurasa wa 112. Sheria ya VAT sio msahafu kwenye finance bill. Na Mheshimiwa Spika, nataka tu nitoe taarifa kwamba nitashika shilingi leo kama serikali haitaweka commitment kwenye finance bill inayokuja hii kuondoa VAT kwenye haya mambo ninayozungumza hapa. Tunataka fedha za kigeni. Sisi hatuwezi tukafika mahala, tutafika mahala tutashindwa hata kuagiza mafuta kwa sababu hatuna dola. Tutafika mahala viwanda vyetu vitashindwa kununua raw materials kwa sababu hatuna dola. Lakini tuna nchi ambalo limejaliwa, tuna kazi ya kuhesabiana tu. Mtu kapita anaenda Ngorongoro, mtu kapita anaenda msibani, mnasema ni mtalii. Ameingiza nini sasa cha forex? La mwisho, watu wa mahoteli, watu wanaosafirisha kwenye tourism industry wanatozwa VAT mahala ambapo sio sahihi kwa sababu tu ya ubovu wa sheria. Nyie watu wa maliasili na utalii, hawa wanaoendesha sekta ya utalii, private sector, ni watu wenu. Simameni muwatetee, na nyie msiwe sehemu ya kuungana kuwakandamiza. Ondoeni VAT kwenye deposits. Sheria iliyopo inasema hivi ya VAT: the value added tax imposed on taxable supply shall become payable at the earlier of A, the time when an invoice of supply is issued. Yaani mtu tu akipata mtalii kule nje, akimwandikia tu invoice, mnakuja mnataka VAT. Anatoa wapi? Akakope. Halafu inasema the time when consideration of supply is made. Yaani hata akilipa advance tu, ambao mtalii anakuja miezi 6 baadaye, leo analipa kuwahi chumba, analipa kuwahi ndege, analipa. Nyie mnataka kodi. We cannot work like that. Halafu we are very comfortable eti sheria iko hivyo. Sheria ni kitu gani kwani? Sheria inatungwa hapa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Sheria inatungwa hapa. Kwa hiyo tuondoeni hivi vitu.
Taarifa.
Tuondoeni hivi vitu.
Mheshimiwa Kwagilwa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Asia.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji anayewazungumza kuhusiana na wadau wa utalii hasa hawa wawekezaji wa tour industry. Mheshimiwa Spika, kwenye swala zima la mgeni kutoleshwa VAT ama hawa wadau kutoleshwa VAT, kwa sababu wageni wanapokuwa nje ya nchi ni lazima wafanye advance booking kwenye mahoteli, na hoteli sheria ukisoma ya utalii, Mheshimiwa Spika, wageni yani hawa watu wanalipa kodi VAT ni mwisho wa mwaka, sio kipindi kile mgeni ambapo anabuki. Kwa hiyo asipotoshe.
Mheshimiwa Kwagilwa, umepokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika anasema anapotosha.
Sipokee taarifa. Na nataka nimwambie, ndio maana niliposimama hapa nasimama kuongea kwa wananchi wa Handeni mjini, watu werevu kabisa, wanaelewa wanachofanya hapa ndani ya bunge. Mheshimiwa Spika, lazima tufanye mapinduzi kwenye hii sekta ili tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Amefanya jitihada kubwa sana. Why are we lagging behind?
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Why are we lagging behind?
Nilikuwa na Mheshimiwa Mtaturu, muda wake umeshaisha, nilikuwa nasubiri amalize sentensi yake. Asante sana. Mheshimiwa Kwagilwa, muda wake umekwisha. Kengele ya pili ishagonga. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Haya.